Yesu asifiwe, mpenzi mfuatiliaji wa masomo ya kinanda, nikukaribisha tena katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Nataka kushare na wewe wimbo mmoja mzuri hapa katika ufunguo F sharp. Wimbo wenyewe unaimbwa: yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu, yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Nafanya katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa kama nilivyosema. Kuhusu styles ambayo nimezitumia, right one nimetumia rock piano, right two nimetumia dark fat saw. Nitafanya chords rahisi sana kwa kila mtu kuelewa. Hebu tuangalie major scales za ufunguo F sharp. Major scales zake namba 1 ni F sharp, 2 ni G sharp, 3 ni A sharp, 4 ni B, 5 C sharp, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1, tunasema pia namba 8 au octave. Kuhusu chords za ufunguo F sharp, F sharp major namba 1, F sharp minor namba 2, A sharp minor namba 3, B major namba 4, C sharp major namba 5, D sharp minor namba 6, F diminished namba 7 na F sharp major ni namba 1, inaitwa pia octave kama nilivyosema. Ni rahisi sana kupiga wimbo huu, angalia. Huku nimeanza 1 5 1, F sharp C sharp F sharp. Naanza kwanza kugonga hii 5. Naona alafu huku naona hii ni 3 A sharp, 2 G sharp, 1 F flat 7 ambayo ni E, alafu nakuja 6 ambayo ni D sharp, alafu nakuja 5 C, 4 ambayo ni B. Nikishatoka hapa 4 na huku natua huku, yani yupo Mungu mbinguni. Naona kwa mara nyingine yupo Mungu mbinguni, itakuja kuwa 4 alafu 6 na 1. Kwa hiyo ni B, D sharp na F sharp. Ni 4 5 6 1, B, C sharp, D sharp na F sharp. Asikiae. Nimefanyaje? Nimegonga hii namba 2, namba 2 ambayo ni G sharp. Asikiae 5, naona 5 ni 5 C sharp na 2 G sharp, huku ni 5 7 2. Naona? Kwa hiyo sikiae maombi yetu. Kutoka hapa na kuja 1 1 5 1, hii ni 3 5 1, F sharp C sharp F sharp, hii ni A sharp C sharp na F sharp. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Unarudia tena, yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Kwa hizi mbili zinapigwa kutumia chords zile zile. Baada ya hapo, tunapoomba, nimefanyaje? Nilikuwa hapo nikaja kupiga hii hapo. Hii ni 2 kwa 2, alafu hii ni 4 6 na 2, G sharp na G sharp. Hii ni B namba 4, D sharp na G sharp. Tunapo, hii ni 3 kwa 3, A sharp kwa A sharp. Hii ni 5 7 na 3. Pomba.
Hapo nne, asikia tano, angalia tano hiyo, hii ni tano kwa mbili, ni 5 7 2. Kia anajibu, nakuja moja, angalia hapo, tuna hiyo hapo, tunapoomba asikia anajibu. Ni moja second division, 1 5 1, hii ni 5 1 3. Naona shapiga hiyo, tunapoomba. Baada hapo asikia maombi yetu, asikia. Hii ni ya kumaliza sasa, ambayo ni 5 kwa 2. Hii ni C sharp dominant 7, yani B, C sharp, F na G sharp. Sikia maombi yetu. Nafikiri umeelewa hivyo. Kwa hiyo tumalizie sasa mzunguko kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Baada ya hapo, tunapoomba asikia anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Kwa ni hivi, naamini umenielewa vizuri. Nikutakie kila heri. Asante kwa kunifuatilia. Kama bado hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nazidi kushare na wewe kila siku katika ukurasa huu. Bye na kwa heri kwa sasa.